Naam, mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Leo tunaendelea tena na kisa chetu cha Ukipendwa na Jini, Jiandae na Hayaa. Na leo tuko katika episodi ya 7 kwa wale watu ambao wananifuatilia vizuri. Kabla tujaendelea, nikukumbushe tena kama kawaida, hebu usisahau kusubscribe hapo, ukabonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe, halafu ukabonyeza na hiyo kengele inayokuja mbele yako, ili kisa hiki na vingine vingi ambavyo tutavitoa wewe uweze kuvipata moja kwa moja kwa haraka kabla ya kupata mtu mwingine yeyote. Asante kwa kufanya hivyo. Leo tutaendelea. Lakini kabla tujaendelea, hebu tujikumbushe kidogo pale ambapo tulikuwa tumeishia katika episodi iliyopita. Tuliishia kwamba Yusuf alikuwa ameingia katika jumba lile la kijini pamoja na Nahir, lakini Nahir alitoka akamwambia Yusuf abakie pale na akamwambia asifungue pazia kuchungulia nje wala kuangalia chochote, maana anaweza akaona vitu ambavyo vikamfanya akakosa amani katika maisha yake. Hapo ndipo tulipoishia. Yusuf yuko ndani, Nahiri ametoka. Sasa tuendelee. Pamoja na masharti yale, kama unavyojua ndugu mfuatiliaji, sisi wanadamu tuna matatizo ya ubishi kidogo. Unajua mtu unapoambiwa jambo usifanye, wakati mwingine unataka kukaidi ukafanya uone matokeo yake ni nini. Basi ndicho kilichomtokea Yusuf. Yusuf alivyosisitizwa kwamba asije akaangalia nje ataona mambo yasiyofaa, yeye ndo akasema nataka nione ni mambo gani hayo yasiyofaa. Hatimaye Yusuf aliamua kufungua pazia taratibu, akaanza kuchungulia nje. Aliyoyaona Yusuf kweli yalimpa tabu kwenye maisha yake. Maana aliwaona kwanza, Yusuf alipofungua tu pazia la hariri na akaanza kuchungulia nje, kilichomshangaza aliona kikundi cha majini wenye sura za kutisha sana, wanapigana kwa kutumia mapanga makubwa yanayowaka moto. Wale wanaoshindwa walikuwa wanatiwa kwenye masufuria ya shaba, wanapikwa kisha wanaliwa. Ni jambo la kutisha sana hili. Jambo hilo lilimshangaza sana na lilimtia hofu sana Yusuf Shaha, na alilitazama kwa hofu kubwa sana. Kisha cha ajabu zaidi, wale ambao kwamba wanapigana wakashindwa, kabla ya kutiwa katika masufuria na kufanywa kitoweo, kwanza huwa wanapewa wale waliowashinda wawaingilie, yani wanawabaka wanaume kwa wanaume. Hili jambo si kuliona katika ulimwengu wa kibinadamu, lakini wako majini wana maisha hayo, wanaishi katika maeneo yao. Wakati Yusuf anaendelea kushangaa yale, moyo unamwenda mbio, mambo ambayo amekaa kwenye akili yake, ghafla akaingia Nahir akirejea kutoka kule alipokwenda. Yusuf alimuuliza Nahir, kwani hapa tuko wapi? Mbona naona kuna majini wenye tabia za ajabu na mbaya sana? Nahiri akamwambia Yusuf, mume wangu, nilikwambia usiangalie. Kuna mambo ukiyaona utatudharau sisi majini, lakini kuna mambo mengine ukiyaona yatakutia wewe mawazo. Sasa nani kakwambia uangalie? Lakini hapa tuko baharini, tuko upande wa magharibi. Yusuf aliona majumba mengi yamejengwa kwa vioo, lakini hata hivyo hakuwa na hamu ya kuangalia kitu kingine kizuri, bali akilini mwake ilitawala ile picha tu aloiona ujinini. Ilikuwa inamtesa sana. Lakini akaona majumba mazuri yamejengwa kwa vioo, mitaa ilikuwa imepangiliwa vizuri, lakini hakuona magari mengi. Alipouliza, vipi, mbona hakuna usafiri wa magari mengi? Nahiri akamwambia kwamba majini hawahitaji sana vipando, kwa kuwa wao wenyewe huweza kusafiri kwa kasi kwa kutumia maumbile yao ya asili. Nahiri akamwambia Yusuf kwamba wamekaa kikao na yule mzee anayemsumbua kwenye simu, wamekubaliana ya kwamba hatosumbua tena na ameshakubali matokeo. Lakini pia alimpa taarifa kwamba majini wana sherehe yao siku hiyo, na ndiyo hasa lengo la Yusuf kualikwa ujinini na mzee Kaisi siku hiyo. Akaambiwa kuna sherehe ya kijini inaitwa Harsi. Hiyo ni sherehe hufanyika pale ambapo mwanadamu anapoamua kumuoa jini. Sherehe hii huandaliwa karamu kubwa na wanahudhuria watukufu wa kijini kutoka kanda, koo na kaya mbalimbali. Kunakuwa na kila kitu, kisha wataletwa mabinti. Kwa hiyo Nahir sasa anamwambia Yusuf kile anachopaswa kufanya katika sherehe hiyo. Anaambiwa wataletwa mabinti warembo wa kijini, halafu mabinti hao Utatakiwa ulale nao. Yaani anayekusudia kuoa ni lazima alale na hao mabinti wa kijini, ili atakapoweza kulala nao hao anakabidhiwa, ndio wanakuwa vijakazi wa kumtumikia mke wake wa kijini. Na tukio hilo litafanyika usiku wa manane kwa saa za kijini. Nahiri akamtazama Yusufu usoni. Yusufu akawa hakulipokea vyema lile jambo. Nahiri akamwambia Yusufu, mume wangu, jiandae na usiku huo. Yusufu akamuuliza, mke wangu, unamaanisha nilale na wanawake wengine wa kijini ambao ndio watakuwa masuria wangu? Nahiri akamtazama Yusufu kana kwamba lile jambo naye mwenyewe hajapendezewa nalo. Kisha akamwambia, ndiyo mume wangu, hili ni tukio la kihistoria, ni lazima ufanye hivyo. Yusufu akawa na wasiwasi, akajiuliza, hivi ni kweli hii ni desturi yao hapa ujinini au anataka kunipima imani yangu? Nini kitaendelea? Ndugu yangu, nikusii endelea kuSUBSCRIBE katika channel yetu hii, lakini tunakukaribisha katika grupu yetu ya Sira na Matukio kupitia namba 0713 20 50 10. Asanteni kwa kuwa nami, tukutane katika episode inayofuata. Wabillahi tawfiq.